Bila shaka mtazamaji, shukran sana. Ikiwa hivi sasa ni saa 2 na dakika 4 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Alikwisha maliza awamu ya kwanza na ya pili mwenzangu Kamche Menza taarifa ya habari, kisha kwenye mazungumzo bayana ama mambo bayana akawa naye seneta mteule Bi Gloria Orwoba akizungumzia maswala ya usalama wa usafi wa hedhi, mtazamaji. Lakini kwa sasa karibu sana kwenye kitengo chetu cha Bi Maliwaza ama mduara wa Maliwaza, na leo amna yale kwa sababu ya muda, unajua tatizo muda mtazamaji, na baadaye tutakuwa tunaungana ama tutakuwa tunakwenda moja kwa moja katika jumba refu zaidi katika taifa letu la Kenya, pale Times Tower, ambapo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto anatarajiwa hii leo kuweza kujaza nini? Kufile returns. Sasa rais yuko mstari wa mbele mtazamaji kuweza kufile returns, na wewe pia usichoke. Kumbuka mwisho ni tarehe ngapi? 30, angalau kukwepa mambo mengine. Lakini yote tisa mtazamaji, leo hii ndani ya mduara wa Maliwaza mimi na Kamche tutakuwa tu ni watazamaji, wapenzi watazamaji ama wapenzi watangazaji. Lakini ndani ya studio mtazamaji, sijui kama ushalikuta swala kama hili, pengine umeoa mahali ambapo pale mahali ambao umeoa labda kabila lako, dini yako ni tofauti, na ukaweza kupata unyanyapaa pale mahali, ukaweza kubezwa, ukaweza kutelekezwa sababu tu ya kabila lako, dini yako. Leo ndani ya studio tunaye Bi Julia ambaye atatueleza kwa kifupi kisa chake cha yaliyomkuta, ambapo ndipo kitatengeneza mduara mzima wa Bi Maliwaza. Upande ule yuko Kamche Menza, katikati yuko Bi Maliwaza, Abdalla aka Mapesa Mapesa, alafu Julia yuko hapa. Labda tu tuanze moja kwa moja. Bi Julia, tuelezee kwa kifupi tu kisa chako, alafu tuingie kwenye mduara. Kwa kifupi tu yalikukuta.
Okay, nashukuru sana kuwa mahali hapa. Mimi nilipatana na bwanangu na alikuwa kabila mwingine, of which sikuwa nimeitarajia kwa maisha yangu, na kama kwetu babangu hangeitikia kamwe. Nakumbuka nilipomwambia akaniambia huku kwangu hapana, sitaki kabila ingine isipokuwa ile ulio. So na mimi nilikuwa nimesha amua kwa moyo nimempenda huyu mtu. So ilikuwa tatizo especially kwa jamii yangu. Kwao hakukuwa na shida sana kwa sababu walikuwa wameshaniamkia. Mamake watu wao hawakuwa na shida, bali kwetu ilikuwa tatizo kubwa. Babangu alikuwa amekataa kabisa, na hata akafika mahali akaniambia kama nitaoleka huko na mimi nisahau ya kwamba mimi ni bibi, ni binti yake. Kwa hivyo ilibidi tukakaka ndio tusonge tuone kama babangu ataitikia. Na sijui kama ni mapenzi ya Mungu ama ni kulifanyikaje, babangu akaaga mbele kama sijaoleka. Kwa hivyo alipoaga na tukamzika, sasa ni kama ikawa kwangu nimepata njia ya haraka kuingia katika ndoa ya kabila ingine. Although ndugu zangu na mama yangu walikata.
Wanagairi.
Walisema sasa huko mnasikianga wanafanyanga hivi, tabia zao, kacha zao hizo hatuwezi, sasa unaenda kujitupa huko. Yani it was too much. Mpaka sasa nikawa hata pendo hili ni kama ninataka kulikata. Lakini the more huyu mjamaa naye akaniambia hapana, pendo halina kabila. Pendo ni nyinyi wawili. Hatuko hapa kuoana kwa ajili ya watu ama wazazi. Ni sisi tumejiamua kupendana. So yeye akanitia nguvu na ikafika mahali tukafanya ndoa. Na kuingia katika ndoa sasa hapo ndio inakuwa shinda juu utaenda kwao hauelewi kabila, hauelewi lugha. So utakuwa unawaangalia hapo na pengine unaona wananisengenya ama wanipendi ama wanaongeaje. So inakuwa ngumu kabla muelewane. Tena mipangilio ya mambo zao na mielekeo na kufanya kwa mambo inakuwa wewe Ni ngumu kuingia haraka.
Shikilia hapo hapo Bi Julia, asante sana kwa kuweza kutuelezea muktasari wa hilo lilokupita, na pole kwa yote aliyokusibu, na pole vile vile pia kuondokewa na baba. Mtazamaji, kabla ya kuweza kuapisha wenzangu, vile vile pia naarifiwa kwamba wakati wote kuanzia sasa tutakuwa tunaenda katika hoteli ya Villa Rosa Kempinski, ambapo waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba atakuwa anakutana na wadau wa mbio za magari WRC mwaka 2023, ambapo ni Safari Rally. Mtazamaji, kumbuka ni mashindano ambayo yalikuwa katika taifa la Kenya yakaondoka, lakini yamerudi tena. Kwa hiyo wakati wote kuanzia sasa tutakuwa tunavuka milima na mabonde hadi katika hoteli ya Kempinski, ambapo waziri Mheshimiwa Ababu Namwamba atakuwa anakutana na wadau wa mbio za magari WRC mwaka 2023 Safari Rally, na vile vile pia baadaye tutakuwa tunakupeleka katika jumba la Times Tower, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufile ritani zake za KRA kisha kuhutubu, na kisha vile vile pia atakuwa na ziara rasmi kule Embu. Lakini turudi kwenye mjadala. Mama, nadhani kisa tumeweza kusikia Abdalla, na nadhani kisa tumeweza kukisikia.
Naam.
Labda tu kwa mtazamo wako mama, je, ni sawa katika ulimwengu wa kileo tuweze kuchagua wapenzi au tuweze kuoa kwa misingi ya dini au ya kikabila?
Hiyo inanikumbusha Kamche, maana usema ya zamani yalipitwa, twende na mbio hii iko sasa. Kulingana na kizazi cha sasa, hatuwezi kuelekea vile tuko tukielekea kule nyuma, maana si wengi watakubaliana na huo mwenendo. Kila mtu anapenda ule anapenda namleta. Hata wazungu twaletewa ndani ya nyumba, hata wahindi sasa twaletewa ndani ya nyumba, na huwezi pinga kwa sababu ni chaguo la kijana ama ni chaguo la msichana. Mimi upande wa kusema ati kabila, huo pia ndio unaleta mambo mengi dunia yetu ya Kenya kusambaratika, kwa sababu kila mtu atakamvute kabla yake karibu, na ambapo hiyo ni kupotea. Hujui unaweza mpata wa kabila lingine ukaingia kule, madili yao yakakufanya ukapanuka na yakakufanya ikakufanya mpaka ukatajirika, watu wakashangaa.
Nyota yako pengine iko kule,
Na pia unaweza kuwa si kabila lao, ukienda kule ukaja na mtindo ule wa kule kwao ukauleta kwa boma lenyu, kukaendelea. Upande wa dini naye, hapo kwa dini ndio mimi ningesema pengezingatiwa, kwa sababu dini, wewe umezaliwa kwa ile dini, huyu mwenzako amezaliwa kwa dini yake. Hatuwezi oana vile wewe unakwenda kanisani, mimi nenda msikitini, pale itakuwa na uzito, ama wewe unakwenda dini yako. Ni nyinyi wawili wale mmeoana, mnakaa chini, nasema mimi naenda dhehebu fulani, unaonaje? Utanikubali tuoane? Pale mtakaa kikao, mjadiliane, muulizane swali. Kama wewe utasikia uende upande ule mwenzako kwa sababu ya pendi na ya penzi, na ukaona maisha yako ndio yatakuwa bora, yataendelea, hapo ni sawa. Na kama utaenda kwa dini ya huyu mwingine pia, na iwekwe wazi mpaka wazazi wajue, sio mfanye nyinyi wawili baadaye siku, kwa sababu hatuna
yanakuja tumbukia nyongo.
agreement na Mwenyezi Mungu, kufike siku yako imefika kuchukuliwa. Sasa tena tuanze mambo hizi ziko huku, hizi ziko, kwa sababu hamkuyatoa mapema wazi. Mimi upande wa dini naweza simamia ya kusema hapo ni nyinyi wawili wale mwataka kushirikiana kindoa, kujua wewe umeridhika na ule mume amekwambia kweli, wewe ukaona dini ile ameomba pia wewe imekuridhisha, umfuate. Na kama wewe ni mtoto wa kike pia ukiona mimi huko hakuridhiki, mnaweza ongea mkaeleana, mkajua vile mtatatua hilo tatizo.
Bila shaka wacha tumsikilize Boychild, Mheshimiwa Abdalla Mambo. Naona na mambo pale amsumbua kwenye kichwa.
Naam.
Hivi anamwona yawaza sana, ametumbukia kwenye lindi la mawazo Abdalla.
Sana. Wajua
Ni jambo la muhimu.
Kauli yako ni ipi?
mjomba, kwa kusema kweli, samahani dadangu kwa yale kupata. Jambo la kwanza nataka kuambia kwamba mjomba, hakuna kitu nzito kama penzi, na mapenzi huwa ambapo ukikatizia mtu kumpenda mwenzake ambaye Mungu labda ndiye amempatia kama mbavu lake, wewe unaingilia kati ya kwamba ya itikadi ya zamani. Kwa kusema kweli hapo unamharibia maisha yake, kwa sababu kwa mfano kama ni mtoto wa kike alikuwa ameshampenda jamaa, alafu kisha baadaye wewe ukaingilia kati ukata kata kwamba mimi simtaki. Mara nyingi kuna watu wengi ambao huyu msichana sasa atakataa, atasema kwamba umekataa kuniunga mkono, yeye pia atatupilia mbali. Akitoka hapo Huyu huenda akipata ndoa ingine au ni kama anaridhika, anasema kwamba mimi narudi nyumbani. Sasa
Maana akili yake bado iko kule kwa yule wa kwanza
Kule kule kwa
iko kule kule, unaona roho yake jahama.
mwenye alikuwa amempenda.
Unajua mwanamke upenda na roho. Hata akitoka mahali roho yake bado iko pale, anamwaza tu yule. Anaweza akaja akafa nyumbani. Akifa nyumbani, sasa pale mmeleta tena laana pale nyumbani, kwa sababu amekufa akilia ya kwamba mimi ningekufa kwangu. Hakuna kitu cha muhimu kwa msichana ikiwa amekufa kwa kina msichana ana kwao. Kwa kina msichana ni mahali atazikwa,
Ah, kweli.
hata pale ataoleka
mahali ataoleka.
Tolewa.
Hizi itikadi zilikuwa za kale, ambapo unapata kwamba mababu zetu walikuwa wanapigana, unapata kwamba kabila hili ama unapata kwamba jamii hili na jamii hili wanapigana. Sasa unapata kwamba huyu anaapa, ikiwa damu yangu itakuja kuoa kwingineko, mimi nasema ya kwamba nimeilani. Lakini wakati kama huu mimi nimezaliwa kule Ulaya, vipi utaniambia kwamba nisije nikawa mzungu, nije nioe huku kama mimi sijaoa kabila yangu? Na ninashukuru sana mamangu, maana mamangu alisema kwamba mimi nitapenda yule ambaye utaniletea. Nikaoa msichana ambaye ametoka kwingineko na sijaona tatizo lolote. Waona, ikiwa ni mambo ya dini, dini ipo na dini mtaongea nyinyi wawili mwelewane, kwa sababu mapenzi ni ya watu wawili, tuamwabudu Mungu mmoja. Hamna Mungu wa Muislamu, hamna Mungu wa Mkristo. Mungu ni huyu mmoja. Sasa hao wakija pamoja waelewane, alhamdulillah, mnaweza mkaoana, muendelee, mbariki jamii. Cha msingi inalotakikana kwa wazazi wajue siku hizi, saidiani hawa vijana kupendana. Hapo mnatema baraka, na hiyo mate ya baraka itafanya wanawili, utafungilia milango ya baraka, pesa itaingia, maradhi yatakuwa mbali na wao, kwa sababu mshatamka baraka.
ya baraka na
Lakini ukiwa na kinyongo, kuna uzito ndani yako, useme kwamba wewe umeoa msichana kutoka mahali fulani, na wewe umeolewa na mtu kutoka mahali fulani, unamzuia huyu msichana kupata hata mtoto, wewe unamfunga msichana kuendelea kindoa. Kwa hiyo baraka inatoka kwa wazazi wote wawili, na pia vile vile katika mashehe na mapasta wanatotamka baraka wakiomba.
Baraka zake hazi.
Ikiwa mnaleta mambo ya kufunga funga, basi hawa wengine watakuwa tu kama sasa mnapata msichana na danga tu, mlishamharibia, anaona kwamba hakuna haja kuolewa.
Roho haichagui.
Aya, shikilia hapo hapo mwenzangu Abdalla Mambo, nitarudi kwako, lakini kwa sasa turudi hapa ndani ya mduara wa maliwaza, tulipe ushuru wetu wa mduara. Abdalla, ukimalizia nukta yako kabla tuweze kumpisha Bi Julia, tueleze, je, baada ya yale ni nini yaliyotokea, alafu twende kwa Kamche.
Safi mjomba, mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba inatakikana uungwaji mkono, kwa sababu kwa mfano kama wewe ni mzazi wangu baba, na nimekuletea jiko na kwamba huyu ndio Mungu amenibariki naye, huyu ndio kipenzi changu, huyu ndio ndege wangu, huyu ndio malkia wangu, nimekuletea baba, nimempenda. Wajua, wakati wewe umeamka tu na kuipinga, bila shaka roho yangu inakunjika. Naona ni kwa nini? Cha msingi inatakana ufunze mtoto akiwa mchanga ya kwamba ukitaka kuoa inafaa uangalie msichana ambaye tabia zake ziko hivi na vile. Mfunze mwanaume maadili mema. Vile vile mtoto wa kike wakati ambapo anabaleghe inafaa naye vile vile afunzwe kwamba wakati unataka kuolewa angalia mwanaume ambaye amekaa hivi na hivi, usije ukapelekwa kule vichochoroni, mlete tumjue vizuri hivi na hivi. Huyo mtoto bila shaka atakutana na mtu mzuri. Lakini wakati ambapo ashakuwa mtu mzima na kuletea mtoto ama nakuletea mwanaume ambaye atakumuoa mchumba wake, ndio wewe unaanza sasa vituko vyako na kwambia kwamba utakuwa umevunja nyungu, hakuna kitu utatengeneza, huyo atazidi kulia. Na hii mimi nakwambia kweli inaweza kuwa laana ambayo inaweza kafuata boma mzima kama hautakuwa na tahadhari katika boma lako mwenyewe.
Abdalla, nukta yako ni ya ukabila peke yake ama pia umeingiza dini? Dini msimamo wako uko wapi?
Hata dini nimesema ya kwamba vizuri sana ya kwamba hata dini Mungu ni mmoja. Ikiwa hawa washapendana, ikiwa yeye ni Mkristo amempenda Muislamu, ni wao wawili kwenda kuzungumza, tutafuata dini gani, Ukristo ama wakishaelewana ni hivyo. Usije ukasema kwamba mimi natoka katika jamii ya Wakristo, kwa hiyo Muislamu asikanyage hapa. Mimi ni Muislamu, kwa hiyo Mkristo asikanyage hapa. Na kuambia kwamba utakuwa unafanya makosa kubwa sana, kwa sababu huyo Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu mmoja ambaye Waislamu wanamwabudu, Wakristo wanamwabudu. Wewe ukija na sheria zako ambazo hazieleweki, basi wewe tuambie Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu yupi?
Naabudu ni yupi?
Ama Mungu ambaye anapatikana baharini, basi twende tukamwabudu kule.
Naam, ni Abdalla Mambo akitibua mambo hapo. Bi Julia, baada ya yale kutokea, ni nini tena kilifuata na hali ilikuwa vipi baadaye?
Okay. Kulingana na sasa sisi wawili tuliamua kukaanisha. Hivyo tu ndugu yangu amesema tulikuwa dini tofauti.
Alikuwa Muislamu, mimi Mkristo.
Dini tofauti, kabila tofauti.
Kabila tofauti.
Aha.
So tulikaa chini, tukaambiana sasa. Akaniambia sasa mimi sikutoi kwa Kristo uingie kwa dini yangu. Tufanye tusikizane vile tutakavyokaa. Nikamwambia hata mimi sikutoi huko na mimi usinitoe. So tukawa na kuongea pamoja na ikawa hivyo. So mtu alikuwa anaenda kwa dini yake na mimi dini yangu. Na tukakaa vizuri. By the way, hakuna shida tuligombana nini. Hata wazazi wa kwake hawakuwa na shida. So tuliendelea tu vizuri. Sasa na hapo tena tukaamua sasa watoto wakikuja tutaongea kabila gani? Juu sasa tuko tofauti na tungetaka wote wajue kabila mbili. So hawangejua kabila zote mbili. So bwanangu akaniambia, in this my house kenye nimeamua no mother tongue. Tutakuwa kabila moja, kabila English ama Kiswahili. So hata watoto walipokuja hawakujua, hata waleo hawajui waitwe kabila gani. So tumo kabila tu moja ya kwamba sisi tunajua Kiingereza ama Kiswahili.
Kuna swala pia la majina lajitokeza hapo.
Okay, majina hata yeo tuliongea. Na bwana akaniambia sasa juu mimi tena ni bwana na ni mimi niko juu yako. Majina ni mimi nitatoa.
Wampunga mama hapa, najua atafurahia sana.
Nikamwambia utatoa moja na mimi nitatoa ingine. Kwa hivyo alitoa jina ya Uislamu ya kwanza na mimi nampea ingine ya Kikristo. Na ikawa hivyo. Kwa hivyo nikaona ile ni hali ya kuelewana. Ukabila na dini haikuangi kwa mapenzi. Ni watu wanaiweka. Mkiambiana hivi ndivyo mtatembea, mwatembea pamoja. Hakuna bishano.
Naam, kisa chako Julia ni cha kutamausha na pia cha kufurahisha, manake matokeo mwisho ni kwamba ulipata yale ulikuwa unayataka.
Kabisa.
Swali ambalo naweza kuwa najiuliza, pengine kama mzazi wako asingeondoka, sijui kama ungeweza kuolewa na huyu ama msimamo wewe kama mwanamke unaona msimamo wako ungeupeleka upande gani? Ungemsikiza baba ama ungefuata roho? Roho imependa.
Okay, ingekuwa ngumu sana kwangu juu sasa hapa unapenda babako na unapenda kumsikiza na kumtii. Ili ingekuwa ngumu sana. Tena pande hii nimependa kijana na kwa kweli hata kama leo niambiwe nioleke kwingine ama nitafute mwingine kabila lingine ama kabila langu, siwezi.
Huwezi. Huwezi.
Nimetosheka, mapenzi ni sawa.
Mama, waona kisa cha Julia kinavyojitokeza pale, kinamwacha tuseme kama ni msichana ama ni mvulana katika njia panda, manake iwapo babake asingeondoka duniani angekuwa yuko katikati, hajui asikilize baba, hajui afate moyo.
Ni kweli kungekuwa na tatizo pale. Mara nyingi sisi Waafrika huamini baba akisema, yani wazazi wakisema lifatwe. Ndio ulikuwa unaona harusi yao ina mvurutano pale, lakini Mungu vile alikuwa anabarikia wawe pamoja, labda ndio ikatokea kitendo kama hicho. Lakini hapa kwa dini nataka turudi swali muhimu sana, kwa sababu unajua kila dini ina mila zake na tabia zake na udesturi wake. Kama sisi Waislamu, huwezi wewe kuzaa watoto kama Julia vile alisema, mmoja we Mkristo, mmoja Muislamu, kwa sababu huyu mume ni Muislamu na ashasema pale. Mimi ningeona tu wengesikizana wafate kumbukumbu moja, ndio yani ya watoto pia wawe na yale mapenzi ya dini. Manake kama sasa first born ni Muislamu anakwenda msikitini, second born ni Mkristo anakwenda kanisani, ambapo Kiislamu sisi wakati ukizikwa utazikwa Kiislamu. Na sasa unaona hapo kutakuwa na mvutano, huu kakake ama huu ni dadake, watakuwa kuuliza mbona mami, itawasumbua kwa maisha yao.
Kwanza vile Wakristo pia wana tabia ya kuweka kama ni mtu amefariki wanakaa kama wiki moja wakilia
Mmoja hata mwezi watauliza mbona mi kakangu alikufa ama dadangu akazikwa mapema akiwa mzuri hatishi, na mbona sasa huu kakangu ameishi amekaa amekaa, itasumbua watoto kwenye kichwa.
mbio mbio.
Ni kweli tunapendana na ni mambo yanazidi. Penzi fananisha kwa mapenzi, dini iache ijisimamie, kwa sababu dini itafika pahali hata huyu wakati wa kufa kutakuwa na Mvutano.
Mhm.
Wale watataka kazi kwao, na huu sheria, huyu ni mke ameolewa, sijui pale walioanaje sasa, kwa sababu alisema kila mtu alikuwa peke yake,
Mhm. Lakini mama kama ashaolewa, si inamaanisha atazikwa kwa mume na kidini ya mume, maanake ashakuwa kwa mume sasa.
na sasa yeye huenda kanisani.
Umwelewi mama.
Mm, mm, mm.
Huyu ni kweli ameoleka, lakini mimi nimeoleka, mimi ni Mkristo.
Mhm. Kwa hivyo Julia, kwako wewe waenda kanisani, mumeo yuenda msikitini. Watoto nao kuna wanaokwenda kanisani
Wa kwanza kanisani, wa kwanza na baba, wa pili na mama, ama
Okay, si mtoto kitofauti, jina.
jina tu
Jina ikianza, jina hii ya kwanza, hii ingine, sina majina ni mbili ama tatu, hiyo jina tu.
ya Kikristo mawili. Mhm.
Na sasa wanakwenda kwa dhehebu gani?
Wanaabudu
Walinifuata.
wanakwenda kanisani
Wanakwenda kanisani.
Wanakwenda kanisa
na mumeo akaridhika, yupo sawa.
Okay, wacha tu niongee kidogo, sikuwa nataka kufunua huko kwingine.
Mm. Mm.
Hayupo, alipumzika.
Mhm. Mhm.
So
Mhm.
Pole sana.
alipopumzika ilibidi sasa niwapeleke pande ya kwangu.
Mhm. Pole. Mhm. Lakini kabla apumzike, watoto walikuwepo tayari.
Watoto walikuwepo, walikuwa wachanga, kwa hivyo hawakuwa wamefika pahali pa kuamua ni kuenda hivi ama kule.
Mm. Mhm. Mhm. Mlikuwa mmelizungumzia hilo, watoto wakiwa wakubwa, je, watakwenda upande upi ama alikuwa mtawaachia wa jambo?
Yeye alikuwa amesema yeye atakuwa wa uko kwake, na
Oh.
Mm.
mimi sikuwa na shida hapo.
Huku wana shida hapo. Uh-huh, uh-huh. Abdallah, sijui kama katika hali ya Julia akajikuta mwingine ambaye pengine wazazi wapo hai wote wawili na kuna anayepinga pale na huku roho imependa, maamuzi afanye vipi?
Naam. Bila shaka mimi kitu naweza kusema kwamba mapenzi ni ya watu wawili.
Mm.
Vile sisi husema kila siku kila mara katika kipindi hichi ya kwamba hesabu ya Mwenyezi Mungu 1 ongeza 1 ni 1. Iwezi kuwa 11 ama iwe 2, ni moja tu, itasalia kuwa moja.
Mm.
Inamaanisha ya kwamba mimi nikipenda msichana nitakumuoa yeye, ni mimi na yeye tunajua mahali mapenzi yetu imefika.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo anaingilia watatu ni kuharibu.
Mm.
Ikiwa hata ananipiga, ananituma, ananifanyaje, nishakubali, waniache hivyo hivyo.
Mhm.
Wanaume wengi hata wanabeba watoto kwa mgongo, anapika, anaosha vyombo, afanya nini, afua.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni mapenzi yao, hiyo ni nyumba yao, usiingilie.
Mhm.
Kwa sababu huyu msichana labda yeye hapo anaona kwamba ndiye ameridhika. Huyu mwanaume anaona kwamba huyu ambaye ananichukua kama punda ndio nimempenda, ndio nimeridhika hapo.
Mm.
Ukimletea mwingine ataona kwamba hawezi. Unajua ya kwamba baraka na bahati ya mtu inalingana Mungu ameweka wapi.
Mhm. Mm.
Mtu kuingilia penzi la watu ni makosa sana. Mimi nakwambia kwamba mke wangu sio kabila yangu. Mke wangu ni kabila kutoka katika sehemu fulani, sio kabila yangu mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakati nilimpeleka nyumbani kujua wazazi, ni swali moja aliulizwa peke yake.
Mhm. Mhm.
Kuna bibi moja alikuja akamuuliza ya kwamba je, anaweza ongea Kiingereza? Kwa sababu kwetu ni Kiingereza ndio watu wanazungumza sana, wamesoma.
Mhm. Mm.
Sasa akaulizwa, je, anaweza ongea Kiingereza?
Mhm.
Je, amesoma hadi wapi? Hiyo ndio swali aliulizwa na jirani peke yake. Lakini mama yangu alisimama kidete akasema ya kwamba hili boma mimi, ikiwa kijana wangu ataniletea mke, mimi nitapenda yule ameleta. Akisema huyu ni huyu, akisema huyu ni mbaya, huyu ni mbaya.
Ameleta ukweli.
Lakini utakuja kupata kwamba kwingineko hata kwao baba yake ni pastor. Baba yake alikuja akasema kwamba mimi sitaki maswali mengi, mimi sitaki watu wamletee vikwazo vya huku kwetu.
Mm.
Yeye akuje kivyake jinsi anavyotaka kuja, cha msingi ni wabariki, mambo kwisha. Na mimi humshukuru hadi wa leo.
Shikilia hapo hapo, safi. Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Kudzacha Kumekucha. Kamche Menza yuko ndani ya studio, Bi Maliwaza ndani, Mwamkondo ndani, Abdullah Mambo ndani na Bi Julia ambaye anatusimulia kuhusiana na kisa hiki. Na kwa mara nyingine tena tunasema pole sana kwako Bi Julia, lakini vile vile pia kwako mtazamaji kuna funzo muhimu. Kama tulivyokuambia, leo ni mukimo, leo ni mseto, yani mchanganyiko, mchaka mchaka. Tupata pumziko fupi, matangazo ya biashara, alafu tutakaporudi tutaendelea. Bado tunapiga jicho Times Tower na vile vile pia tunapiga jicho Villa Rosa Kempinski. Kule ni kulipa ushuru, huku Masafari Rally. Twende kazi.
Mtazamaji, ni mada nzito, ni mada ambayo ina mafunzo mengi kwako mtazamaji. Nadhani kwamba unaweza kupokea mengi zaidi, ambapo tunauliza asubuhi ya leo ndani ya mduara wa Bi Maliwaza. Je, ukabila na dini huenda ikawa ni kikwazo cha kuweza kuchagua mpenzi? Na unaona kauli mbalimbali zinajitokeza kwenye kikao hiki, lakini kabla ya kuweza kumpisha mgeni wetu na vile vile pia wachanganuzi wetu, labda tu turudi kwake Kamche Menza kidogo na yeye afungue kinywa juu ya swala hili.
Na mtazamaji, niruhusu tu nipitie jumbe. Naona mmetuachia jumbe zenu nyingi hapa. Albi Mkatoliki Salano, ukabila haufai na inafaa kutokomezwa kabisa. Swala la mapenzi lisiwe la kikabila. Anatutazama kutoka Vihiga Mago Center. Sylvester Onchieko anasema yes, mtu mnaongea lugha mnaelewana. Ni kama ambaye anasema uangalie mtu ambaye mnaweza zungumza naye muelewane.
Zungumza naye mkaelewa.
John Tashar, we majina yenu jamani magumu mitandaoni. Mapenzi haichagui ukabila wala dini, juu hata polisi anaweza oa mfungwa tena wawili. Yafaa mwelewane dini gani mtakuwa mkienda. Ndio mazungumzo aliyofanya Julia na mpenzi wake, wakaelewana kwamba watakuwa wanapelekana upande huu na upande huu. Amos Wanya anasema haifai kamwe, hiyo ni tabia ambayo haifai sana. Kuna jumbe zingine hapa nilikuwa nimeziona Mwamkondo, sijui kama una kadhaa, lakini ngoja ni songe songe hapa. Joy Ndegwa alikuwa ameniambia si sawa kuchagua mpenzi ukizingatia ukabila. Lazima udini, lakini udini ni lazima. Joy nimemwona hapa anaelekea upande wa mama. Sababu ni kwamba lazima tuwe kwa imani moja. Anasema two people can't work together unless they agree. Na ametuachia pia hapo kifungu fulani, anasema Amos 3:3. Naam, Mwamkondo
Nasema hata askari gereza anaweza kapita na mfungwa.
anaweza tena wawili, anasema tena hata wawili anaweza oa wawili. Kwa hivyo dini, ukabila haufai. Kuna jumbe zaidi, sijui kama mtaniruhusu niziangalie angalie hapa.
Tupatie mbili tatu.
Aha, kidogo tu. Aha. Maslin Makoha anasema hapo kwa dini balaa, kabila sio sana. Most of friends ndoa zao haziwork cause mmoja amekatazwa kwa sababu ya dini, especially Christians na Muslim kuna shida sana. Quintet Nyaboke anasema ni sawa sababu kuna kabila ziko na mila za ajabu ajabu. Ni kama anasema nakubaliana jinsi watu wanavo jaribu kuangalia kama utachukua kabila ama utachukua dini. Maanake anasema kuna kabila ama dini ambazo ziko na mila za kiajabu ajabu ambazo unaweza kushindwa kustahimili. Ramsi Lomula anasema unless you are ready for any strange outcome you should marry within your tribe and religion. You will have unless task in life. Assume you are Christian and your partner is Muslim or pagan.
Aya, Kakamche, zuilia hapo hapo, zuilia hapo hapo, pole kumradhi Kamche kwa hilo.
Aha. Aya, aya.
Unajua kule bungeni Kamche, wewe huwa uko kule, huwa kuna communication from the chair, si ndio? Na hapa kuna communication mtazamaji from the director Fadhili Athman anasema tuelekee Villa Rosa Kempinski ambapo afisa mkuu wa Safari Rally kwa sasa anazungumza. Wacha tusikize.